Lakini kwa hapa kukukumbusha, kuna tamaa ya watu kutaka mali, ambao baadhi wako hata watendaji wetu wa vyombo vyetu vya usalama. Hivi unafahamu kesi ya Shem Bagene? Nadhani Shem Bagene iliyokuwa connected na Zombe akiwa ZCO. Nina nafasi ya kuongelea kesi kwa sababu ilishakwisha na hukumu ikatolewa kwa baadhi ya askari kunyongwa. Kwa nini wananyongwa? Ni kwa sababu walibainika waliwakamata wafanyabiashara, wakawapiga risasi, wakawapora fedha zao. Lakini hata sasa, Mheshimiwa Gwajima, iko kesi kule Lindi nadhani ya askari walimkamata mfanyabiashara, wakampiga, wakamuua, wakachukua fedha zao. Kesi ipo inaendelea, sitaki kuiongelea kwa sababu inaendelea. Kwa nini naongea? Siongei haya kuhalalisha vitendo vya utekaji, lakini nataka leo nikwambie, kati ya watu milioni 65, kati ya wanajeshi zaidi ya 600,000 tulionao, kati ya watu wa usalama wengi tulionao, lazima wako wawili watatu ambao wana tamaa ya hela, wana tamaa. Tumeona Gwajima, shahidi umeona babangu, askari anavuta trigger, anafyatua, anaua mtu, anachukua pesa. Au umeshangaa kule kwenye daraja la Busisi walikamatwa askari, wamewakamata watu wenye madini, wakawaambia tupeni milioni 500, wakapewa mzigo wa kwanza, wakasema tunataka 200, walivyoenda wakakamatwa. Jiulize swali, wale wangeuawa leo tungekuja hapa tumwambie Rais Samia unaua watu.